Kwa Watanzania wenzangu, ngoja mimi nizungumze na Watanzania. Habari nilizozipata leo kwa watu wa karibu, watu wa karibu sana, na sitawataja majina. Sasa kama wapo humu wanasikiliza chini, kwa sababu nilikuwa naangalia kama wapo, kwa sababu huwa wanakuja kujaga hapa. Ni hivi, Watanzania wenyewe inabidi muamue, kwa sababu kuna grupu la familia za watu ambao walishashika nchi, wanaishi maisha ya ajabu sana. Nilikuwa naongea nao leo karibia masaa kama saa nzima, ilinitia kichefuchefu, nilisikitika sana unapoona mtu ambaye ana hela ajui hizo hela azifanyie nini, unazituma tu dola 1,000, dola 2,000. Inanikumbushia watoto wa Gaddafi, watoto wa Mobutu Sese Seko, na hii sio kama ni story, na nawaambieni huu ni ukweli wa maisha ya wenzenu wanaoishi hapo Tanzania. Wakati Abiudi anapiga kelele kwamba maisha ya Mtanzania ni magumu, kuna watu ambao wanaishi maisha dola 1,000, dola 2,000, dola 3,000 kwao zinatumwa kwa zele in a split of second. Nimeongea nao mimi, siwezi kuwataja majina. Sasa kwa nini nimeanza kusema hivi? Huu ni ukweli usiofichika kwamba kuna matabaka na wamejisahau. Mara nyingi unajua mtu ukiwa na access ya pesa namna hiyo, mnasahau kwamba kuna watu wengine nao wanahitajika angalau wakufikieni nyinyi kidogo, msiongeze ile gap ya umaskini. Kwa hiyo sasa Tanzania ya leo na ya uongozi uliokuwepo madarakani sasa hivi is wide open, ndio nilivyoambiwa mimi hivyo na hawa watu. Lakini sasa hawa wengi hawa milioni zaidi ya 50 hawaishi hivyo. Kuna grupu la watu hawazidi hata 10,000 pale Tanzania wanaishi maisha ya ajabu. Leo ndio maana mlikuwa mnioni sana Clubhouse, nilikuwa naongea nao na nimewasikiliza, nikakata simu. Wamo humu wanatusikilizaga, wanakuja wanasikiliza humu kwenye Sauti ya Watanzania na magrupu mengine. Siwezi kuwataja majina. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, kama wangekuwa very bright people kama wenzao wa Kenya, wa Kenya wana invest kwenye nchi yao pale pale, wana create jobs, pesa inazunguka, wana create employment, lakini wao wanatumia tofauti. Hiyo ndo tofauti ya sisi wa Tanzania na watu wengine labda hata kutoka Kenya. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, ndugu zangu wa Tanzania, hatuhitaji tu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, inabidi tubadilishe hata mindset za hao watu wenye hizo hela, wenye access to the finance.
Ambao tayari wana mahela na maproperty na manini, wabadilishe mindset zao kwamba hela lazima iwe, it's not distributed even, at least iwe inazunguka kwa watu wote pale, kwa Watanzania wote, sio wao tu, kwa sababu walibahatikaga. Sasa tunafikafika vipi huko? Ni hii milioni 50, they need to raise up, to rise up, whatever. Wabidi waamke. George, hao wanajeshi watu wakiwepo 200,000 barabarani watawapiga risasi wote. That's genocide.
Sio 200,000, wakijitokeza tu 5,000
Hmm? It's genocide.
wamenuka.
Yeah.
Wakijitokeza 5,000 kwa sababu wakiweza kujeruhi au kuua watu 40 50 kwenye maandamano ya amani inakuwa kasheshe.
Yeah. Yani
Lakini sasa tunachotafuta kwanza, mara nyingi tunachokimbizana nacho ni capital. Watu kusema waandamane ni rahisi sana, lakini sasa unawaandaeje? Kwa hiyo ni lazima uandae mazingira ili siku ukisema waandamane wanaandamana, lakini kama hauna hayo mazingira ya kusema waandamane alafu unataka waandamane, hautapata mtu.
Sasa ngoja nimalizie niseme hivi. Tanzania sio ya group ya baadhi ya familia. Tanzania ni ya Watanzania. Sasa tusimlaumu sana huyu kiongozi tuliokuwa naye, huyu mama huyu, kwa sababu huyu amerithi, amewarithi wale waliomtangulia wale. Amemrithi mwenda zake, mwenda zake alimrithi yule mlikuwa anaitwa sijui JK, na JK naye alimrithi yule aliyemtangulia, yule ambaye ametangulia nani, Mkapa. Kwa hiyo kuna cascade na kuna patterns ambazo zimeshaonyeshwa kuanzia hata ukirudi nyuma kwa mzee Ruksa, ndo matatizo yalikuanzia huko. Huyu ameyakuta huyu wa sasa hivi ambaye sasa ameachiwa. Sasa tumsaidie vipi? Hilo ni swali ambalo mimi nataka kuachia leo. Tumsaidie vipi huyu? Kwa sababu haya maridhiano inaonekana kwamba kuna watu wanashaanza kuwa na wasiwasi nayo, si ndio? Sasa huyu kaachiwa matatizo, hii cascade ya matatizo karithi. Sasa inabidi akamsikilize Thabo Mbeki last interview yake aliyofanya. Na uzuri Thabo Mbeki ana institute sijui ya nini management ya leadership, akamsikilize Mbeki au washauri wake waenda kaongee na Mbeki. Mbeki ameshajitoa, ameona kwamba kuna vitu ameviongea ambavyo labda vinaweza vikamsaidia huyo alikuwepo madarakani sasa hivi kufanya maamuzi magumu, na maamuzi magumu tunayajua sisi wa Tanzania, hata kama yatakuja kumwaffect yeye katika chama chake. Katiba mpya, mfumo mzima wa uchaguzi Tanzania, na kulivunja jeshi la polisi la Tanzania pale. Kama wakina Nyerere walivunja jeshi la Tanganyika, ili jeshi la polisi nalo linatakiwa livunjwe, liundwe upya. Kwa hiyo mimi hayo ni yangu tu usiku wa leo jamani. Usiku mwema, Mwenyezi Mungu akitujalia tutaongea kesho.
Asanteni sana.
Asante kaka Nigula, asante sana. Kaka Libe, naomba nilale kwa kidogo alafu nitaamka. Kaka.